Bongo 24, the house of all exclusive story, imeitwa Mr. Mamen. Bana, nimekutana na Tajiri Chui hapa kwenye birthday party ya Anjella. Amewaka kinoma noma, ni aje maji?
Bwana niambie ndugu yangu.
Kama kaa.
Shwari kabisa.
Uko vizuri?
Good.
Fresh.
Ya unyama mwanangu.
Umepoa mzee wangu.
Hata wewe nakuona umewaka kinyama mwanangu.
Au sio?
Cheni si milioni ngapi hiyo?
Ah, sasa haya huko huko kwenye hadhi zenu hizo Tajiri Chui.
Oh, nyama kabisa mwanangu, kutoka kwa Sonara nauona hapo.
Mimi wa kuvaa milioni kushinda wewe Tajiri Chui.
Ah, sasa milioni hela ndogo, unajua?
Eh.
Milioni hela ndogo.
Acha bana.
Ah, mimi nachokwambia.
Si ndio?
Yeah.
Sawa sawa.
Of course.
Tuanzie kwa Anjella kwanza. Tajiri Chui, tumeona kwenye birthday party ya Anjella. Sikuwahi kufikiria pengine kama Tajiri Chui una mashup au una ushikaji na Anjella. Utuambie leo.
Ah, mimi bwana sio Anjella tu, mimi wasanii wote ni wanangu. Anjella ni mwanangu toka yupo Konde Gang pale mwanangu, kama unavyojua Harmonize mwanangu. Sasa hawa wasanii wake wote hawezi kukosa kwa wanangu. Ya, kwa hiyo wote ni wanangu kabisa, washikaji wangu.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Leo umekuja na gari gani? Umekuja na ile Range au umekuja na ile gari yako ya kawaida?
Hapa nimekuja na gari tatu, sababu tuko watu watatu. Bodyguard yake, mimi ya kwangu na cameraman wangu na ana gari lake.
Gari lake.
Range zote zipo hapo.
Zote Range au?
Magari yote yako hapa. Ah, no.
Eh.
Range imekuja nayo mimi. Ah, umekuja na zile za kawaida.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, sasa Tajiri Chui, kuna stories ambazo zinaendelea sasa hivi mitandaoni huko sana sana TikTok na Instagram, ikimuonesha Chief Goodlove kwamba ametuigizia kwenye masuala ya fedha sio za kwake zile. Umeiona hii Tajiri Chui kwa upande wako, labda ungeweza kulizungumzia hii?
Ah, kwa sababu ni mtandaoni nimeliona.
Okay.
Ah, nimeiona lakini unajua mimi bwana kama nilivyosemaga before. Mimi vijana, unajua nimekuwa ni motivator wa vijana wengi sana. Na hakuna kijana yoyote TikTok wa kunilinganisha naye kihela, sio unaelewa vizuri. Vijana wote wamekuwa wakiniona mimi naishi maisha halisia fulani hivi. Wengi wamekuwa wakitaka kuniiga, sawa? Ah, Mwamba sio kwamba ni mwanangu sana. Chifu ni mwanangu, familia, na sio kwamba labda hana hela, hela nazo. Lakini ile nini alitaka tu zionekane nyingi, si unajua? Alitaka kuitengeneza ile zionekane hela nyingi. Unajua yule katika utajiri wake au hela zake hawezi kukosa milioni 600, 700 hivyo, sawa?
Sasa.
Kwa hiyo bado hajafika kwenye hela zangu. Mimi na utajiri wa bilioni 1 point mzee wangu.
Kumbe wewe na Chief Goodlove mwenye hela sana ni wewe.
Ah, mzee na bilioni 1 point. Kwa hiyo yeye pale kwenye zile pesa zake utajiri wake wa milioni 900 zile alivyoongezea na ile mabunda akaonekana na bilioni 3. Maana yake alinipita mpaka mimi bosi wao humo TikTok.
Ndio maana mambo yakabadilika.
Mambo yamebadilika, si umeona eh? Kwa hiyo watu wote wamestuka kwanza. Vipi? Mbona hii bilioni 3 mbona amekimbia mbali sana? Kwa hiyo sema kwa sababu anawish. Unajua mtu anayewishi kukuwa na vingi huwa anavipata. Hata mimi kipindi kile nilikuwa namiliki milioni 10, milioni 20. Kwanza sababu mimi mwenyewe nilianza kununua paso, ila nilikuwa natamani sana magari makubwa. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa na wish bwana, nikipata hela ya kununua hata Dualis nitaenjoy sana.
Okay.
Lakini nikuja kupata hela nikanunua Dualis kweli. Nikipata hela ya kununua hata Range nitaenjoy sana. Nikapata hela nikanunua Range kweli. Kwa hiyo ni jambo ambalo unapokuwa na wish kuwa na vitu vikubwa, baadaye utakuwa navyo. Kwa hiyo Mwamba siwezi kumkosoa, ana wish kuwa na hela nyingi atakuwa nazo.
Sasa.
Yeah.
Mbona mashabiki wanasema kwamba haya Chief Goodlove yake yashaonekana bado ya Tajiri Chui? Nikasema kwani watu hawana imani na Tajiri Chui kwani?
Unajua bwana, kwa sababu watu wengi wanatutazama sana sisi ambao tunawamotivate watu wengi humu mtandaoni. Lakini mimi ndo mkubwa wao, mimi ndo siwamotivate uongo, mimi nawaonyesha kweli maisha yangu nayoishi ni expensive mzee wangu. Alafu hakuna mtu ambaye uko behind yangu labda anaweka hela, hapana. Mimi hela za kwangu za kwangu na ni za kweli, sio za uongo mzee wangu. Siwezi kuweka vimbao hata siku moja. Amini nachokwambia mwanangu.
Sahihi kabisa.
Yeah, amini.
Tajiri Chui, utajiri wako na influencers wote Tanzania ambao wanaonesha wana fedha, nani anakutishia?
Kimtandao mtandaoni au? Mimi hata wasanii wenyewe ambao wanafanya muziki hawa, sioni msanii ambao ananikamata kwa pesa. Wasanii tu hao, wasanii wenyewe unawajua hao. Yaani hao wanipite ustaa wao tu, lakini kipesa hilo sio kweli.
Hata siku moja.
Amini nachokwambia.
Haliwezi tokea.
Yaani haliwezi, trust me, kwa sababu unajua mimi naamini haso zangu na naamini nilicho nacho mwanangu na utaji wangu, na waamini sana ukubali. Kwa sababu ni pesa ambazo zinaifanya mimi niishi maisha mazuri, ni enjoy na marafiki zangu na wanangu, na yaani pesa ambazo ni nyingi mzee wangu.
Sasa kuna siku nilikuwa nafuatilia live yako, Ukawa unataka kuwaunga watu kwenye kile chama chenu kile, ukawa unaunga watu 300, watu wakawa wanapiga simu misaada na nini.
Yeah.
Umefanikiwa kuwasaidia watu wote 300 wale?
Wale vijana 300 ambao walitaka kuingia kwenye namba 666. Mimi bwana, unajua sometime sababu watu huwa wanapenda sana kunisema sema hili Freemason, hili Freemason. Kwa hiyo kuna muda nasema kwamba ngoja nione watu wangapi wanaipenda. Unajua kuna mtu anaweza kukisema kitu kumbe anakipenda, eh? Umeelewa? Kwa hiyo huwa napenda kuwa test, niwaangalie, je, hawa watu wanampenda shetani au hawampendi? Mbona wanapenda kunisema sema sana? Kwa sababu ukiangalia ile siku ambao nilikuwa naongelea, yani kila siku nikiongelea kama mambo ya shetani shetani, watu wanajaa, hata live yangu inakuwa watu 1000, 1500. Hapo ndo naamini watu wote wanaipenda, wanapenda kwa shetani wote.
Wanapenda.
Kwa hiyo sometimes napendaga kuwapima nijue tuko wangapi ambao tunapenda kwa shetani. Kwa hiyo nikisema tu bwana wangapi wako tayari kuingia kwa namba 666, unaona live yangu inajaa watu kibao.
Sasa.
Yeah, kwa hiyo hiyo inaonyesha kabisa kwamba nina watu wengi ambao wananifuatia na wanapenda. Hata sehemu kama ni mimi niko kweli kweli kwenye namba 666, basi kuna wengi wanawishi kuwa kwenye namba 666.
Sasa.
Yeah.
Sasa sema uko busy sana na fedha zako kuliko mziki, Tajiri Chui.
Muziki of course, unajua unaambiwa hivi, mtu unatakiwa ufanye kitu ambacho kinakupendeza wewe mwenyewe. Unaona mimi nilikuwa napenda sana kufanya biashara pia toka nilipokuwa mdogo. Ndio maana nimekuwa na investment zangu ni kubwa sana kwa sababu nilikuwa ni mfanya biashara mkubwa sana. Yaani toka niko mdogo. Kwa nimekuwa keep busy sana kwenye mambo ya biashara zangu, lakini sasa hivi nataka nionyeshe userious kwenye muziki.
Kabisa.
Nataka niweke hela, unajua hela? Nataka niweke hela kweli kweli.
Wekeze.
Na mawe ambao na sasa hivi shaweka, kuna album itatoka soon hapa. Na nina collab na mastaa kibao wa nje na wa ndani ya nchi ya Tanzania hapa.
Ile yako na Harmonize inatoka lini? Niliona siku moja mko pamoja.
Yes, kuna Dude na Harmonize, na Dude na Marioo, na Dude na Alikiba, yani mastaa tu.
Tajiri Chui.
Yani na mangoma na mastaa tu. Kwa hapa navuta pumzi hapa na wazawaza hapa nianze na nani?
Au sio?
Naangalia tunamaliza na mapiano moja na baadaye tikitoka hii. Basi naanza makolabo, nyimbo za kubembeleza na wanangu na Alikiba, Harmonize nani. Basi nataka tu nisumbue tu Tanzania nzima.
Sawa sawa.
Kwa sasa hivi bado sijaongea chochote, lakini naona tu watu wanapiga makelele, Tajiri Chui kila sehemu anajulikana.
Sahihi.
Sio, umenielewa?
Wewe brand baba.
Amini mwanangu. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe sasa kwamba muziki unafanya namna hii na wasanii wanapita hivi.
Sahihi kabisa.
Ya, nataka niwaonyeshe vijana.
Bwana, ongea na watu ambao wanataka siku moja uumbuke kama Chief Godlove. Ongea nao hapa.
Kwa wanangu, sikilizeni kwanza. Vijana, na kama na wewe ulikuwa unatamani kuwa kama Tajiri Chui, ulikuwa una wish na una wish sana kuwa na hela, basi usichoke kumfuatia Tajiri Chui. Lakini kama una wish labda siku moja Tajiri Chui atakuja kufulia au atakuja kutoa hata kuomba michango mtandao, siku kwamba anaumwa anafanyaje? Hilo sahau. Mwanangu, mimi nakwambia, mimi sio mtu wa kukaa mtandaoni mpaka nilipofikia hapa nianze kuomba si nimchangie naumwa anafanyaje. Naona wanapost hivyo vitu kwamba akiumwa akiumwa, hilo wasahau, kwa sababu achievement zangu ni kubwa sana mzee wangu.
Si ndio?
Na haiwezi kutokea kwenye maisha yangu nikakaa nikaanza kuomba mitandao, si naumwa, si nifanyaje, hapana.
Sasa
Mimi hata ikisemwa kesho nikatibiwe India au China, naenda kesho hiyo hiyo.
mfuko unajieleza.
Amini, kesho hiyo naenda mwenyewe bila hata kumwambia mtu yote.
Eh bana.
Kwa hiyo wasahau kabisa kuhusiana na hilo.
Huo ndo Tajiri Chui.
Tajiri Chui, yani naongea narudia, kama kuna mtu hajasikia bwana, kama mnasubiri kuna siku nitakuja kuomba msaada kwamba bwana si Tajiri Chui naumwa nichangiwe, hilo sahauni kabisa.
Sasa.
Ni kwanza sisi bwana hatuko hivyo, yani mimi siko hivyo, yani haitakuja kutokea. Ya, hilo wasahau kabisa mwanangu.
Au sio?
Ya.
Bana, big shout out to you my G.
Wanakubali sana wanangu, sio kwamba najisikia na unajua sometimes Mungu anapotubless basi tuwape nafasi na wale ambao hawana. Sasa mimi nikianza kuomba msaada, wale ambao hawana watafanyaje? Ya, mimi nimeblessiwa, Mungu kanipa nacho kweli. Kwa hiyo sio mtu wa kusubiri kuja kuomba msaada au kumwomba mtu anisaidie chochote, kwa sababu mimi na pesa na pesa kweli.
Sasa.
Ya, tuwape nafasi na wenzetu wazidi kuomba, wapate nafasi za kuomba, wajitafute pia.
Maisha hiyo.
Ya. Pamoja sana.
Yeah, bwana, huyu ni Tajiri Chui mzee wangu. Nyinyi ambao mnasubiria aanze kuwaombaomba, hayuko kwenye hilo swala. Maokoto yapo ya kutosha, mfuko unajieleza. Hata kesho akisema oya naenda kutibiwa China, anaenda oya mi India, mfuko unajieleza mwenyewe. Lakini by the way niwakumbushe pia Tajiri Chui ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana na ngoma zake Nafikiri uko unafuatilia Tajiri Chui utakuwa unaziona ngoma zake zinafanya poa sana, na kuna goma na Baddest ndio linakuja, si ndio?
Kabisa mwanangu.
Limeisha hilo.
Poa, nione baadaye.
Poa poa. Mimi tumame hii ni The House of All Exclusive Stories Bongo 24. Kama mmesikia vizuri pale ameniambia oya nione baadaye. Matajiri.